Umeeleza hapa kwamba wiki iliyopita kulikuwa na tatizo hilo kwenye mfumo wa TANSIS.
Ndiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Watu wa TANSIS mpo? TANSIS mpo? TRA. Inatokeaje hiyo? Mfumo unakuwa chini tukiwa tuna server, lakini pia standby generator, umeme una operate, mitambo yote iko safi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kabisa Jumamosi asubuhi tulipata matatizo ya chumba chetu cha seva ambacho ndio center ya mifumo yote ya TANSIS, na kilichotokea ni kifaa kimoja cha umeme kiliungua, ikabidi tufanye replacement. Kwa hiyo tatizo lilikuwa ni swala la umeme, lakini tuna standby generator, lakini pia tuna umeme upo ambao ni wa grid. Kwa hiyo hatuna tatizo, ni bahati mbaya kifaa kiliungua, lakini tulijitahidi kadri ya uwezo wetu. Baada ya masaa 5 umeme ulikuwa umesharudi, na kama alivyozungumza mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari, kunapotokea hata saa moja mfumo haufanyi kazi, maana yake kutakuwa na msongamano tayari. Lakini bahati nzuri pia tuna backup kwenye mfumo wa kule Kijitonyama kwamba kama ingetokea masaa zaidi ya 6 ambapo kuna nani tungeenda kuwasha kwenye ule mtambo wa Kulu Kapiko. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati mbaya ya
Sio tendency ya mara kwa mara ya mtambo huu kuwa una cease kufanya kazi alafu na kupunguza efficiency za huku chini.
hapana. Hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu
Ya manake kati ya jambo ambalo hatukubaliana nalo ni pale ambako tuna mifumo inayotakiwa kuongea alafu mmoja uongei vizuri na nyie mnajua, na tatizo linajitokeza mara nyingi, wateja wanasongamana hapa mpaka wanalalamika, na nyie ndio watafuta solution.
ndio. Ndio. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu 1 April kumekuwa na matatizo mara mbili. Mara ya kwanza ulikuwa ni mfumo wa Tanzania Electronic Single Window ambayo ilituletea matatizo. Ilikuwa mwanzoni mwa April, ambao huu mfumo ambao unajengwa na wenzetu wa IGA. Na baada ya hilo Jumamosi iliyopita ndio TANSIS ikapata matatizo, na ambayo ilikuwa ni swala la umeme zaidi, lakini sio la kimfumo, na hatujawa na tatizo jingine zaidi ya matukio mawili.
Nilipotoka huko nimekutana na madriver kadhaa wako wanataka kuondoka. Nilikuwa na interview madriver wengi, yuko mmoja alalamika kuwepo kwa mizani bandarini na pale. Nyewe huko mna mizani inapima nini na wale wanapima nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi pia tuna mizani huku na wenzetu wa TANROADS wana mizani nje. Nje hapa gate namba 5. Sisi tunapima kwa ajili ya kujua uzito ambao wa mzigo unaotoka kwa ajili ya mapato yetu, lakini nao nadhani wanaangalia mzigo ambao utaingia kwenye barabara zao uko kiasi gani. Lakini hiyo pia
Nyewe mnapima nini?
sisi tunapima kujua kwa ajili ya tallying, kujua kilichochajiwa na kinachotoka kwa ajili ya rekodi, ili tuweze kufananisha mapato yetu, tuweze kufananisha kilichokusanywa na kile ambacho kinatoka nje.
Aha. Na wale kule
TANROADS nafikiri wanapima kwa ajili ya kutaka kujua control za barabara.
control za barabara. Kwa hiyo kuwa ni vitu viwili tofauti.
Sasa vitu viwili tofauti.
Kwa kila mzani hapo una function yake. Huwa bandarini una kazi yake na ule kwa una kazi yake.
Ndio. Yote inapima uzito tu. Yeah, kujua uzito.
Huyu ni mteja. Yuko driver. Driver wa gari hiyo yupo? Rafiki njoo. Sio wa gari eh? Lakini ni driver wa gari kutoka Rwanda, Burundi. Jambo bwana. Ehe. Umeingia lini hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeingia mida ya saa 4 mchana.
Au umeingia saa 4 mchana? Haya, niambie uzoefu wako toka umeingia hapa, usumbufu au urahisi ulioupata, na naambiwa gari yako inataka kutoka. Umetumia masaa mangapi, rahisi au ya kero?
Kweli changamoto ni network.
Mtandao ndio ambao unazingua. Masuala mengine kwa kweli yanaenda vizuri.
Mtandao ndio unazingua.
Unazingua. Na hapo inatokea mara nyingi weekend. Weekend ndio huwa inasumbua.
Kwa mara nyingi huwa unafika fika Tanzania. Okay. Kwa shida ni mtandao.
Mtandao.
Wakurugenzi mnasikia? Shida ni
Na mara nyingi huwa inatokea weekend.
mara nyingi ni weekend tu.
Kuanzia Ijumaa hadi Jumapili huwa yanatokea.
Mkurugenzi ulisema Ijumaa na Jumamosi, Jumapili, kwa nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ndio tunapokea mzigo mkubwa sana hapa. Na pia hiyo habari ya weekend wakala wengi wa forodha kupenda kutumia, nayo tunataka tuweke utaratibu kwamba unapopewa kibali cha Jumatatu utoe mzigo wako siku hiyo. Sio unapewa kibali cha Jumatatu unakuja weekend. Na tutakuwa tuna turuhusu hicho.
Najua huko kuna wafanyakazi lakini madereva pia wengine. Nani anataka kushauri serikali juu ya tatizo lililoko kwenye bandari yetu? Kwa sababu sisi tunaamini bandari yetu iko inaenda vizuri na tumeendelea kuhamasisha mataifa mengine kutumia bandari yetu, na nyie wengi wengine wanatoka Burundi. Nimekutana na madriver kutoka Zambia, Rwanda, Burundi, lakini pia hata Kongo hapo nje. Nimewauliza maswali, wamenieleza hali halisi. Sasa nimetamani pia upande huu wa TITS nijue mna changamoto gani kama ni madriver. Lakini kama alivyosema ndugu yetu kutoka Burundi kwamba tatizo ni weekend, na hasa huo mfumo tumeusikia hapa. Maanake yeye anatuambia kama serikali tuweze kurekebisha vizuri. Lakini nimeona kidole chako. Karibu.
Mimi naitwa Jackson John Chacha, ni agent kampuni ya bandari kavu PMM ICD. Changamoto tunakutana nazo hasa TPA, lakini pia hata kwa upande wa TICS. Lakini changamoto kubwa imekuwa ni foleni ya kuingia hapo ndani ya bandari kwenye ushushaji wa container hizi ambazo ni export, lakini pia changamoto kwenye mtandao wa TPA. Kuna namna ya kuziita gari ili ziweze kuingia. Sasa pale panakuwa na changamoto, una print huku document ili upate gari lazima utoke tena nje, alafu tena urudishe. Kwa hiyo inachukua muda mrefu. Lakini pia wakati mwingine hata kule upakiaji, ili tutoe container kutoka hapa kupeleka bandari kavu, pia inakuwa ni tatizo. Yaani unaweza ukaleta magari mengi ili upakie container kwa muda, lakini ukakaa kwa muda mrefu sana, takriban hata siku nzima unakuta umepakia container mbili au tatu au nne, wakati huo magari mengine yote yako pale. Kwa hiyo upakiaji unakuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini naamini kwamba serikali wakisimamia vizuri, tukapata pale vifaa ambavyo ni vya kueleweka, mashine nzuri ambazo zinarahisisha upakiaji. Yaani kwa kifupi niseme kwamba upakiaji wa TICS na TPA ni tofauti kidogo, kwamba huku unaweza ukaenda haraka zaidi huku TICS, lakini TPA unachelewa. Kwa hiyo tukipata vifaa ambavyo ni vizuri, imara, vinafanya kazi kwa wakati, lakini pia hata wale wafanyakazi nao wakawa wanafanya kazi kwa zile shift, wanaenda kwa utaratibu mzuri, nafikiri itakuwa nzuri zaidi. Lakini pia hata huko barabarani ukapata barabara ambazo ziko labda mbili tatu hivi ambazo zinaruhusu kuingia na kutoka, kwa sababu kama vifaa vitakuwepo kule, gari zitakuwa zinaingia kwa haraka. Kwa hiyo taifa linapata mapato ambayo ni ya kutosha, kwa sababu dereva akikaa pale kwa masaa 4 na 5 anapoteza pato la taifa. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo. Na ishu kubwa ya mtandao wa TANSIC. TANSIC inakuwa inakata, mnaambiwa system inasumbua, kwa hiyo mnasubiri, baadaye baada ya masaa kadhaa inakuja. Nashukuru juzi walitoa taarifa kwamba kulikuwa na hitilafu ya umeme baadaye, lakini TANSIC kidogo ni tatizo. Kwa hiyo wakirekebisha vizuri, nafikiri itakuwa vizuri na itatusaidia kufanya kazi vizuri sana.
Hii TANSIC inatamkwa sana. Unadhani kutakuwa na kamchezo fulani hivi kwenye TANSIC huko? Unafikiria ule mfumo mzima wa TANSIC mpaka mzigo unatoka, hakuna mahali panawindwa
Hapana, sina hakika, lakini naamini kwamba labda ni baadhi tu ya sehemu ambazo hazijarekebishwa vizuri, labda ni kwenye huo mfumo wenyewe, lakini naamini wakirekebisha vizuri na wakaisimamia kwa utaratibu mzuri itafanya vizuri.
kwenye huo mfumo wenyewe. Basi vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.